Life.
Thank you, Jesus.
Be free.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Manyuru umenizoea.
This is prophetic deliverance.
Ai, Manyuru umenizoea.
Our brother is getting his deliverance through prophecy.
Umenizoea Manyuru. Ai, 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 umenizoea. Ai, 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 amenizoea. Ai, ai, ai. We, umenizoea Manyuru, umenizoea.
Wapi pesa yake? Wapi pesa?
We Manyuru ameitisha malaika Michael akasema malaika, hey, Manyuru, sanya wachawi wote na wakanga walete JTM, wajua kwamba JTM ni uwanja ya vita.
We, wapi pesa? Okay.
Leo tumepatikana.
Eh?
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Powerful prophecy. Manyuru, Manyuru wewe, unaona Manyuru?
Amen.
Hata tumetuma ugonjwa ya liver kwa mtoto yake, wakamwambia peleke Kenyatta, akasema kama Kenyatta iko na nguvu kuliko Manyuru tutajua leo.
Mm?
Ai, leo Ai, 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 ai.
Amen.
Hata mtoto yake ako hapa, hakukuwa mgonjwa, lakini tulitaka kuua kwa maana amekuchengea kanisa, na leo amekuja kumaliza maagano aliyofanya Januari ya kwamba I built na nitajenga, na ni kweli hatukutaka ajenge, tulitaka tuue huyu mtoto kabla hajafika Disemba, lakini alisema 12 12 it is apostle, na akiongozwa na Apostle Peter Manyuru.
Amen. Amen.
Hey, malaika mkuu.
Ah, umetoka ufalme gani?
Wai, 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 wai. Ai, mimi naitwa Omolo, nimetoka ufalme ya kuzimu. Devil worshiper. Unajua alihama kwangu, alikuja hapa akafanya deliverance. Akaambia mimi ndio nataka kuwa mtoto yake.
Okay, sasa pesa yake iko wapi?
Akanilipa na akahama tu akata kuniambia chochote.
Pesa iko wapi?
Ai, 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 ai. Pesa yake.
Ulifungaje?
Unajua huyu mtu ni milionea. Pesa yake tulipeleka kuzimu. Kwa maana anapenda kazi ya Mungu na anajenga.
Ulipeleka kuzimu. Okay, sasa ulifungaje?
Hata saa hii ametudedicate tayari kutoka usiku na 3,000 ametudedicate.
Aya. Piga Yesu makofi.
Wai, mimi leo mbona
Hizi
walinikataza niwachane na huyu mtu, ni mimi nikamea kiburi. Amekuwa akisema Farao alikuwa na kiburi na akajua mapito ya Mungu ni ya nani.
aya. Sasa aya, we devil worshiper. Aya, aya.
Wai, walinikataza niwachane na yeye, sikusikia.
If you are here and you are bound today, I set you free in Jesus.
Leo
Amen.
In Jesus' name. Are you seeing that fire? You see how demons are burning. Demons are burning.
Amen.
On your marks, piga magoti. Aenda kusimu, enda na kichwa, simama. Order, order. Enda, simama, enda na kichwa. Enda na kichwa.
wai, wai, kuna kisa.
One. Aya, two. Aya, kusimu, usirudi. In Jesus' name.
Amen. Amen.
Hey!
Amen.
Ororo.
Powerful.
Sasa pesa yako imefunguliwa.
Amen.
Kuanzia leo utaanza kuwa millionaire.
Yes.
From
Amen.
Amen.
today
Thank you, Jesus. Thank you.
you are going to your next level in Jesus.
Apostle Peter Manyuru, Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus. Confirm is free.
Amen. Amen. Amen.
So, tokeni wale wamebakia, those who are remaining, go to hell. Piga magoti. Piga magoti.
Unajua nini? Unajua nini wewe? Hey, alisema malaika wakikomandiwa na amri mkuu Yesu Kristo waende katika ufalme wa kuzimu. Kila mchawi aliyehusika kwa mtoto yake tangu azaliwe, kila mchawi aliyehusika. Unaona huyo mtoto? Hey, huyo mtoto ni milionea. Sasa tulitaka kuua akiwa kwa tumbo ya mama yake, lakini tulitaka kuua akiwa kwa tumbo ya mama yake, akaenda akafanyiwa operation.
Unataka kuwa mtoto wake akiwa kwa tumbo ya mama yake.
Huyo mtoto tulitaka kuua, lakini walimpaka vitu vingine inatokanga hapa wakati alizaliwa.
Oh.
Tumeleta mpaka hiyo spirit ya kuua yeye, lakini we Manyuru, Manyuru wewe ni tisho.
Sasa ngojea kidogo. Walipatia mtoto nini?
Hey, hatutaki kugusa tena. Mwenye atagusa yeye, mwenye atagusa kama mimi mchawi mkubwa nimeisha, ni nani mwingine? Woi,
Piga Yesu makofi.
Amen.
woi,
Toka sasa. In Jesus. Ati nini?
We, ufalme wetu imeisha, ufalme wetu imeisha.
Ati nini? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hey, leo tumejua kweli che ilikuwa tunatafuta kwa huyu mtu, leo tumepata.
Sawa.
Mimi Omolo na mali yangu na watoto wangu tunaenda kuzimu. Na unaona hii Krismasi, unaona hii Krismasi anaenda kupigiwa simu saa hii. Akifungua simu yake anaenda kupigiwa simu. Kuna maajabu naenda kutendeka kwangu. Ile kioo, hiyo nyoka inatoka.
Amen. Amen. Amen.
Aenda kusimu.
Oi, mimi mchao mkuu leo nimeisha.
Aingia, ingia polepole. Asio na nguvu.
Mimi mchao mkuu leo nimeisha. Nguvu zangu hizi zimeisha. Nguvu za Yesu Kristo. Ah!
Enda sasa, enda.
Oi, nini nimetaja hiyo jina?
Enda sasa.
Moto.
Aenda kusimu sasa polepole. Aenda 1 2 3. Akusimu chukulu.
Huyu mtoto yake anafungua liver. Haendi Kenyatta.
Aenda.
Ah!
Demons must speak. So for someone to be totally delivered, demons must speak everything and come out and never to enter him again.
Wiki moja huyu mtoto kukula.
Amen.
Na alisema sipeleki mtoto Kenyatta.
Nataka nikuonyeshe unabii wa uongo uko wapi katika unabii wa Manyuru. Kitu cha kwanza, huyo kijana ni kulipwa amelipwa akuje ajifanye ni mapepo anatolewa. Na kitu cha pili, huyo kijana alikuwa mlevi sana. Sasa katika ulevi ana overdo kulingana na vile anafaa kufanya, na ndio unaona inafika mahali sasa Manyuru anashindwa kumcontrol, maana wale wamefanya ukombozi, unajua hauwezi ukatoa pepo kwa mtu ikaenda, alafu wakati imeingia tena kuzimu tena inaanza fresh. Kwa hivyo wanalipa watu, au Manyuru ni baadhi ya manabii wa uongo, wanalipa watu waje wauze idea zao. Idea ni gani? Kitu cha kwanza utasikia kijana akisema mapepo sasa, kwa mfano ndio inaongea ndani yake kulingana na uongo wao, na mapepo inasema huyu amekuja leo kufanya dedication, na hii dedication amekuja kufanya, mapepo haikuwa inataka hivyo. Kwa hivyo wameanza kutuonyesha ya kwamba kuko na nguvu katika hiyo dedication wakati watu wanafanya hizo ibada. Na usikose kuelewa kitu ambacho nasema, si ya kwamba sadaka haina nguvu. Ninataka wewe sasa binafsi uone uongo iko wapi katika unabii wa Manyuru. Na utasikia hiyo mapepo vile wanataka tuamini ni mapepo inaongea ndani ya huyo kijana au huyo mwanaume, inaanza sasa kusifu Manyuru na inasema, Manyuru wewe ni tisho, mimi mganga mzima kama mkubwa kama umenishinda kweli, wewe ni tisho. Kwa hivyo ni kuuza, wanauza ili watu waache sasa kuona Mungu waone Manyuru. Na ndio nasema hizo ibada zimegeuzwa kuwa ibada ya sanamu, na sio kila mapepo unaona inatolewa ya kwamba yote ni ya uongo. Mapepo ya kweli tunayajua. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 16, wakati Paulo walikuwa wanahubiri, kuna msichana mmoja alikuwa na roho ya udanganyifu ama roho ya divination, na yakaanza kusema vile watu waamini kina Paulo, maana ni watumishi wa Mungu. Naye Paulo aliikemea, maana hakutaka mapepo imsifu. Kwa hivyo ukiona watu wanajifanya ni mapepo na wanaanza kusifu huyo mchungaji, inakuwa ni mipango, maana watumishi wa Mungu wa kweli hawapendi kujivuna, kuonekana au kugambwa, hawapendi sifa au utukufu. Na ukiangalia pia kitabu ya Luka mlango wa 4 mstari wa 35, utaona mapepo inajaribu kusifu Yesu na kuuza ama kuonyesha Yesu ni mwana wa Mungu kwa watu, naye Yesu anaziamrisha zinyamaze, kwa sababu watumishi wa Mungu wa kweli wale wamesimama kwa utakatifu na haki huwa hawapendi kugambwa, kuinuliwa na kusifiwa. Lakini roho ya udanganyifu huwa inafanya kazi vizuri kwa nabii wakati anatukuzwa, anasifiwa. Na baadhi ya maneno mengine utasikia huyo mtu akisema Mungu wa Manyuru ni final say. Nataka uelewe tofauti. Anataka sasa kuonyesha watu Manyuru ana Mungu, na hiyo ndio kitu Manyuru anataka watu waamini, waone na watambue. Na utasikia huyo kijana akisema malaika Mikaeli wa JTM. Ujue hakuna malaika Mikaeli wa kanisa fulani ya JTM ama ya kanisa yote. Malaika wa Mungu ni maroho ambazo zinafanya kazi na waokovu. Kwa hivyo sio malaika wa ile kanisa. Kwa hivyo ni kuonyesha watu kuna malaika wapi kwa hiyo kanisa. Na ndio unaona Manyuru ilifika mahali anakemea pepo inatoka vile wanataka tuamini ni pepo, tena inarudi, wanakemea inarudi. Kwa hivyo Manyuru alishindwa kucontrol huyo mtu mbele ya watu. Ndio unaona uwezi ukafanya ukombozi aina hiyo. Sasa kijana huyu alikuwa anaigiza watu, lakini akaenda kufanya overdose. Sasa Manyuru akaona ataibika, na ukifuata hiyo video mrefu utaona wanashinda wakijirudia.
Umeona Manyuru analipa watu wajifanye wana pepo ili wauze ibada zake, na ndio inase watu waweze kuja ibada.